Hii ni Wabantu TV Sport. Katika sport leo tunapiga stori za hapa nyumbani Tanzania. Tutapiga stori kuhusiana na zengo ambayo inaendelea au malumbano yanaendelea kati ya shirikisho la soka la hapa Tanzania TFF na shirikisho la kule Zanzibar. Mgao wa fedha. Wadau mbalimbali watazungumzia hapa, nasemaje?
Nalifahamu, lakini silifahamu vizuri kiundani zaidi. Lakini kiasi fulani nalifahamu.
Wewe unalifahamu kivipi? Labda zungumzie.
Kulifahamu kwangu mimi nimesikia huo mgogoro wao. Lakini kiasi kwamba cha kukaa tu pamoja waelewane tu na nini, maki wote ni Tanzania moja na wote tunatengeneza mpira wote, mpira wa Tanzania. Kwa wakae pamoja wamalizane.
Tatizo lile uliosema TFF bado ni tatizo la ile pesa ya Zanzibar, wanavyokosea kusema eti sio kama wanachama ni kweli sio wanachama wa FIFA. Lakini TFF wanaweza kwa namna nyingine wanatumia ubavu kwa sababu wao ni wanachama wa FIFA. Lakini walitakiwa Zanzibar na kama Zanzibar wana haki ya kuhoji kitu chochote kinachotakiwa, na maana wale ni Watanzania wenzetu. Sasa wanapoongea vitu vya msingi, kuna baadhi ya watu wanatumia mabavu, wanasema kwa sababu sisi tuko haki, kwa sababu wanachama wa FIFA. Kwa hiyo wanatakiwa wawape hela yao. Kama hela, kama wanadai haki yao za msingi, na maana kweli za msingi, wasitumie sheria. Sheria kweli lazima itumike, lakini kimsingi lazima wapate haki yao, wasitumie nguvu kubwa sana, kwa sababu kama sio Watanzania, wale ni Watanzania, wapate haki yao.
Au kuna ujanja ujanja labda umefanyika?
Ujanja upo. Wana sababu siku zote TFF wana Zanzibar wanapotaka kudai haki yao, kuna maneno maneno madogo madogo yenye kopo choko choko inayokwamisha vitu kama hivi. Ndio maana unakuta kweli tunachosema sisi ni nyumba ni moja, tunatakiwa tuijenge nyumba yetu. Si swala la mapungufu, kama mahali ipo unatakiwa wafanye nini? Walirekebishe lishe. Sio kama eti kwa sababu wasio wanachama wa FIFA wakiongea kitu kuna figisu. Figisu hamna, zitoke wapewe haki yao. Ndio swala la msingi.